KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kiu ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kumuona kiungo wao fundi Stephane Aziz Ki mara baada ya kusajiliwa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Imepita takriban michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara hawajamuona akitumika na kikosi hicho. Sambamba na hapo pia kikosi hicho hakijamuona Selemani Mwalimu teka la boli ambalo waliweza kulitorosha siku chache kabla dirisha la usajili kufungwa. Sambamba na hapo kipenzi chao Clement Mzize ambaye yeye amekaa kwa muda mrefu akiuguza majeraha hawajamuona kiwanjani takribani mwaka mzima, hawajamuona akitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Msimu uliomalizika alicheza mchezo mmoja, nadhani hakucheza mchezo wote wa ligi kuu, alicheza mchezo kadhaa ya ligi ya mabingwa. Mwanzoni akapata changamoto, lakini katikati pia akacheza akapata changamoto katika mchezo dhidi ya FAR Rabat. Sasa taarifa za ndani zinaeleza kwamba hivi sasa Stephane Aziz Ki tayari yuko fiti kuhakikisha anaweza kwenda kupambania namba kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo dhidi ya Pamba ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa. Huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia Young Africans kwa mara ya kwanza mara baada ya kurejea kunako kikosi hicho. Sambamba na hapo Selemani Mwalimu mara baada ya kupata ufiti wa kutosha kwa mujibu wa kocha Manqoba kuona namna gani ambavyo mchezaji anakuwa fiti ili aweze kumtumia, na yeye taarifa zake ni kwamba mchezo dhidi ya Pamba atakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kupambania namba kunako kikosi hicho. Sambamba na hapo Clement Mzize Walidi Shah mara baada ya muda mrefu sana kukosekana hatimaye amerejea kikosini na ameanza mazoezi na klabu na wachezaji wenzake na yuko fiti kuanza kutumika kunako michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hii si habari nzuri kwa baadhi ya timu ambazo hivi sasa zinakwenda kukutana na kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Nazungumza kwamba mara kadhaa Young Africans inaonekana kuwa ni timu ambayo ime maintain ama ina contain wachezaji wengi wa daraja la juu. Sasa leo hii wachezaji kadhaa ambao walikuwa hawatumiki wamerudi kikosini. Dhahiri shairi inaonekana wazi kwamba ule upana wa kikosi, upana wa squad unakwenda kuonekana, kwa maana hivi sasa Young Africans inaonekana kutimia. Safu ya ushambuliaji ina Peter Shalulile, ina Ismail, ina kwa maana ina Sheikh Ture katika eneo la ushambuliaji. Anakwenda kuongezeka Selemani Mwalimu. Eneo la katikati ambayo yupo ameonekana kutawala zaidi Mudathir Abbas, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya anakwenda kuongezwa kwa maana ya Stephane Aziz Ki. Lakini sambamba na hapo eneo la ushambuliaji pia anakwenda kuongezeka Clement Mzize. Mashine tatu, bunduki tatu rasmi sasa zimerejea. Hivi sasa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaendelea kumsubiria Dickson Job ili mradi aweze kurudi katika kiwanja, kwa sababu Dickson Job yeye jeraha lake kidogo lilionekana kuwa kubwa. Clement Mzize lake lilipona muda, sasa akawa hayuko fiti ya kwanza mazoezi na wenzake, ndio maana hivi sasa amerejea. Kwa hiyo mchezaji peke yake anaonekana kuwa na majeraha kidogo, atamweka nje mpaka labda mwezi wa 12 ni Dickson Job peke yake. Clement Mzize Sheikh Walid tayari amerejea kikosini.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.